Hamjambo wanafunzi bora, karibu darasani tuweze kudurusu. Tutaendelea kufanya maswali ya ziada ya Kiswahili. Tuanze. Swali la kwanza. Alikula aina mbalimbali pengo vyakula. Alikula aina mbalimbali pengo vyakula. Za, ya, vya, wa. Jibu sahihi ni za. Alikula aina mbalimbali za vyakula. Swali la pili. Vyakula bora hufanya miili yetu pengo. Vyakula bora hufanya miili yetu pengo. Kukua, kukua, kuwa, kuwa. Nitatua baada ya kila swali ndiposa uweze kuchagua jibu nami nitakupa jibu sahihi. Na jibu letu sahihi la swali la pili ni kukua. Kukua. Vyakula bora hufanya miili yetu kukua. To grow in English. Kukua ni to have. Kuwa. Kuwa na, to have something. Swali la tatu. Njambi aliruka nje pengo kwenye dirisha. Njambi aliruka nje pengo kwenye dirisha. Kupita, kupitia, kurukia, kutokelea. Jibu mwafaka ni kupitia. Njambi aliruka nje kupitia kwenye dirisha. Kupitia kwenye dirisha. Swali la nne. Watu wote walikufa ajalini. Hakuna hata mmoja aliyekuwa pengo polisi walipowasili. Watu wote walikufa kwenye ajali. Hakuna hata mmoja mwenye aliyekuwa pengo polisi walipowasili. Uhai, hai, hoi, afya. Jibu mwafaka ni hai. Watu wote walikufa ajalini, hakuna hata mmoja aliyekuwa hai polisi walipowasili. Swali la tano, simba pengo njaa alimshika swara akamla. Simba pengo njaa alimshika swara akamla. Alipoenda, aliposhika, alipohisi, alipokuwa. Jibu sahihi ni alipohisi. Simba alipohisi njaa, alimshika swara akamla. Watu wengi hupenda kusema ninasikia njaa, ninasikia njaa. Hapana. Kiswahili sanifu ni ninahisi, ninahisi njaa. Huwezi sikia njaa kwani tunatumia masikio kusikia, na njaa huwezi isikia kwa masikio. Tunasema tunahisi, ninahisi njaa, nisaidie chakula, ninahisi. Kwa hivyo simba alipohisi njaa alimshika swara akamla. Swali la sita, sabalheri wanafunzi. Mwalimu Beans aliwasalimia wanafunzi wake. Huo ulikuwa wakati wa sabalheri wanafunzi. Mwalimu Beans aliwasalimia wanafunzi wake. Huo ulikuwa wakati gani? Ilali swali hili linauliza sabalheri ni salamu ya wakati gani? Ni wa asubuhi, jioni, hadhuhuri au alasiri? Alasiri, hadhuhuri, jioni au asubuhi. Jibu mwafaka ni asubuhi. Salamu ya sabalheri ni salamu inatumika wakati wa asubuhi. Watu wanapoamkuana asubuhi wanasema sabalheri. Vile vile unaweza sema habari za asubuhi au ulilalaje, usiku wako ulikuwaje? Maamkuzi hayo yote unaweza watumia wakati wa asubuhi. Swali la saba, Toby aliugua kwa muda mrefu sana. Alipopona akajikuta haongei wala hasikii. Sasa amekuwa. Toby alipoungua, aliungua kwa muda mrefu sana. Alipopona akajikuta haongei wala hasikii. Sasa amekuwa kiziwi, kipofu, Kiwete, bubu. Jibu sahihi ni bubu. Amekuwa bubu. Swali la nane, nilimwomba anisaidie lakini pengo. Nilimwomba anisaidie lakini alikata, alikataa. Jibu sahihi ni alikataa. Nilimwomba anisaidie lakini alikataa. Sijui utamfanyia nini. Swali la tisa, tunaipenda pengo yetu ya Kenya. Tunaipenda pengo yetu ya Kenya. Nchi, hinchi. Jibu sahihi hapo ni gani? Hapa tutaangalia maendelezo kama jina limeandikwa vizuri. Na jibu ni nchi. Tunaipenda nchi yetu ya Kenya. Si inchi, hii ni hinchi. Lakini jibu sahihi kimaendelezo ni nchi. Tunaipenda nchi yetu ya Kenya. Swali la 10, kufuma ni kudunga. Kufuma ni kudunga. Vile vile kufuma ni haya, kisawe kingine cha neno kufuma ni kusuka, kuguruma. Jibu sahihi ni kusuka. Kusuka. Unaweza kuwa unasuka nywele, unasuka vikapu, vile vile unaweza sema unafuma. Kwa hivyo kufuma ni kudunga, vile vile ni kusuka. Swali la 11, panda ni kwea, haukwenda juu. Pia panda ni panda, jina jingine unaweza sema kisawe chake ni kukwea, kwenda juu. Vile vile panda ni nini? Manati, nyumba. Jibu sahihi ni manati. Panda ni manati ambayo inatumika kulenga. Nalenga nini? Ni ndege au nyani. Panda ni manati. Vile vile ni kukwea au kwenda juu. Swali la 12, gari la kuwabeba abiria ni gari la kuwabeba abiria ni mtwana, matwana. Jibu mwafaka hapa ni matwana. Gari la kuwabebea abiria ni matwana. Mtwana ni mtu. Swali la 13, mtoto wa paka. Mtoto wa paka ni kinyaunyau, kivinimbi. Mtoto wa paka ni kinyaunyau au kipusi. Mtoto wa paka ni kinyaunyau au kipusi. Natumai nimetia video ya watoto vizawa vya wanyama. Ziko katika video zangu. Kwa hivyo kama unataka kujua wanyama na vizawa vyao, unaweza angalia katika video zangu hapo. Kwa mfano, mtoto wa mtu ni mwana. Mtoto wa simba ni shibli. Mtoto wa ng'ombe ni ndama. Hivyo hivyo, kuna video kama hiyo. Swali la 14, neno jingine lenye maana sawa na afya ni neno jingine lenye maana sawa na afya ni siha, sifa. Jibu ni siha. Neno lenye maana sawa na afya ni siha. Sawa? Ng'ombe ndume ni ng'ombe ndume, tutamuitaje ng'ombe ndume? Fahari, fahali. Ng'ombe ndume ni fahali. Ng'ombe ndume ni fahali. Swali ya 16, kiambaza ni sawa na pengo. Kiambaza ni sawa na pengo. Sambaza, ukuta. Jibu mwafaka ni ukuta. Kiambaza ni jina jingine la ukuta. Swali la 17, alivua nguo akai pengo. Alivua nguo akai pengo. Vua, fua. Jibu ni fua. Alivua nguo akaifua. Kumaanisha alitoa nguo. Kule kutoa nguo mwilini ni kuvua. Kuvua. Kufua ni kule kuiosha. Sawa? Maneno ambayo yanakaribiana kimatamshi ni vitate.
Yanatatanisha unapotamka, lakini maana yake ni tofauti. Vua, fua. Toa, ndoa. Bibi, pipi. Waona maneno kama yale yanatatanisha unapotamka, lakini maana yake ni tofauti. Fua ni kule kuosha nguo, vua ni kutoa nguo mwilini. Swali la 18, taa pengo mafuta taa. Taa pengo mafuta taa. Utumwa, utumiwa, hutumia. Jibu ni hutumia. Taa hutumia mafuta taa. Swali la 19, Kipchoge pengo basi limpeleke shuleni. Kipchoge pengo basi limpeleke shuleni. Alikimbia, alikimbiza, alilikimbilia, alikimbiwa. Ni jibu gani hapo? Tasema Kipchoge alilikimbilia. Alilikimbilia basi limpeleke shuleni. Tutaambia Kipchoge amke mapema, aache kulikimbilia gari au kulikimbilia basi la shule. Haya, swali la 20, wavulana walikimbia pengo mmoja tu. Wavulana walikimbia pengo mmoja tu. Ili, ila, wala, lakini. Jibu sahihi ni ila. Wavulana walikimbia ila mmoja tu. Yeah. Unaweza sema vile vile wavulana walikimbia isipokuwa mmoja tu. Tuko pamoja? Swali la 21. Badilisha kiashiria kisisitizi yayo hayo kuwa kiashiria takriri. Badilisha kiashiria kisisitizi yayo hayo kuwa kiashiria takriri. Kiashiria takriri ni kiashiria kinachoonyesha kurudia kwa kiashiria. Kisisitizi ni chenye unatilia mkazo, unatilia mkazo. Kwa hivyo hapa tumetilia mkazo kwa yayo hayo. Hapa itabidi turudie, na majibu ni hiyo, hayo, haya, hayo, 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 hayo. Nimerudia hapo, kunradhi. Kwa hivyo hiyo, hayo, haya, hayo, hayo, hayo. Ni gani ambalo litaonyesha kiashiria takriri? Ni hayo hayo. Yayo hayo katika kutakriri, kiashiria takriri ni hayo hayo, lakini kusisitiza itakuwa yayo hayo. Swali la 22, Lucia alisema angesafiri pengo ndege. Lucia alisema angesafiri pengo ndege. Na, kwenye, kwa, ni. Jibu sahihi ni kwa. Lucia alisema angesafiri kwa ndege. Tunasafiri kwa ndege, tunasafiri kwa basi, hatusafiri na. Ukisema na, inamaanisha wewe uko hapa kando, ndege iko hapa kando, basi iko hapa na uko hapa, mnasafiri pamoja. Kwa hivyo tunatumia kwa. Swali la 23, kandanda ni mchezo wa pengo. Kandanda ni mchezo wa pengo. Mpira wa mikono, mpira wa miguu, riadha, kukimbia. Mpira wa mikono, mpira wa miguu, riadha, kukimbia. Jibu sahihi ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu. Swali la 24, udogo wa kichwa ni, udogo wa kichwa ni kijikichwa, kakichwa, kijichwa, kijijichwa. Udogo wa neno kichwa. Na ni vizuri tujue jinsi ya kuandika maneno katika udogo. Unafanyaje? Unaandika neno hilo katika ukubwa, kisha unapachika ki mwanzoni mwa neno hilo ambalo umeandika katika ukubwa, ndiposa liwe katika udogo.
Kwa hivyo tutaanza kuandika neno letu kichwa katika ukubwa, ambapo itakuwa njichwa. Maneno mengi tukiandika katika ukubwa tunaondoa ki au silabi ya kwanza na tunaweka ji mwanzoni, inakuwa njichwa. Kwa hivyo neno njichwa iwe katika udogo, tutapachika ki mwanzoni mwa neno hilo, kisha itakuwa kijichwa. Kwa hivyo neno kichwa katika udogo itakuwa kijichwa. Kijichwa. Sawa? Swali la 25, neno sahihi linalotokana na kitenzi ruka ni? Neno sahihi linalotokana na kitenzi ruka ni rushua, rusha, rukisha, rukishisha. Rushua, rusha, rukisha, rukishisha. Jibu sahihi ni rusha. Neno sahihi linalotokana na kitenzi ruka ni rusha. Nitawatengenezea video kuhusu jinsi ya kuunda maneno kutokana na vitenzi, kuunda nomino kutokana na vitenzi. Kwa hivyo usibanduke katika video zangu. Kuwa tayari kupokea masomo mengi kutokana nami. Haya, swali la 26, mbuzi ndume huitwa, mbuzi ndume huitwa pengo. Fahali, ndenge, beberu, barubaru. Fahali, ndenge, beberu, barubaru. Jibu sahihi ni beberu. Mbuzi ndume huitwa beberu. Swali la 27, jeraha likiingiwa na uchafu kama vile kutu au vumbi, mtu huweza kupata ugonjwa wa. Jeraha likiingiwa na uchafu kama vile kutu au vumbi, mtu huweza kupatwa na ugonjwa wa pepopunda, upele, ukoma, kifafa. Jibu sahihi ni pepopunda. Unapokuwa na jeraha au kidonda alafu kiingiwa na kutu au vumbi, utapata ugonjwa wa pepopunda. Swali la 28, vitabu vyetu pengo nyumbani. Vitabu vyetu pengo nyumbani. V, Z, U, K. Hapa zingatia ngeli. Haya, sentensi yetu iko katika wingi. Ngeli ya vitabu ni kivi. Kwa hivyo jibu letu litakuwa vi. Vitabu vyetu vi nyumbani. Vitabu vyetu vi nyumbani. Swali la 29, watu walitoka uwanjani pengo. Watu walitoka uwanjani pengo. Mmoja mmoja, moja moja, mmoja kwa mmoja, kimoja kimoja. Mmoja mmoja, moja moja, mmoja kwa mmoja, kimoja kimoja. Jibu sahihi ni mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Watu walitoka uwanjani mmoja mmoja, kumaanisha mmoja alitoka, mwingine, mwingine, hivyo hivyo. Vile vile tunaweza tumia jibu moja kwa moja. Moja kwa moja. Si mmoja kwa mmoja, ni moja kwa moja, kumaanisha haraka sana. Moja kwa moja. Swali la 30, pengo kifupi zaidi huitwa mbilikimo. Pengo kifupi zaidi huitwa mbilikimo. Mtu, kamtu, kimtu, kijitu. Mtu, kamtu, kimtu, kijitu. Jibu sahihi ni kijitu. Neno hili tumechagua kijitu ni neno lililoko katika udogo. Udogo wa mtu ni kijitu. Kwa hivyo kijitu kifupi zaidi huitwa mbilikimo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe, kupenda, Kuniandikia ujumbe na vile vile kutumia watu wengine ambao wanaweza taka kusoma nami. Nafurahi sana kwa walio subscribe na nawashukuru sana. Asanteni kwa walioniandikia ujumbe na ambao wanazidi kupenda video zangu. Mnazidi kunitia motisha nami nitawaletea mafunzo mengi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.